Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto bwana ameweza kuposti hapa video yake katika muonekano fulani hivi amazing kweli kweli, kama ambavyo unamuona video moja makini, mtoto amenyoka balaa. Team Zari Boss Lady anakuambia tatizo, shida yake ni kwamba wowowo gumu sana, alafu linakuwa na kupungua. Yaani leo unaweza ukaliona likubwa, kesho likawa lidogo. Sasa waje jamani, ni hatari kweli kweli. Lakini Hamisa kama ambavyo unamuona ni mzuri, mrembo, amenyoka, kila kitu kiko mahala pake, au sio? Na hapa tu akaja akaandika kwamba is it me? Am I the drama? Is it me? Is it me? Am I the drama? Huyo ni Hamisa Mobetto. Huyo akaja akasema Hamisa minyosho, wanyoshe kweli kweli, na anawanyosha. Huyo akaja akasema ila Hamisa umejua kutuonesha ex umejua kumuonesha ex wako ajute kwa nini alikuacha. Huyo akaja akasema ma ex huko alipo anajutia tu, kwa sababu kwamba mzuri lakini bado mapenzi yanakutesa. Huyo akaja akasema alikwambia kama mapenzi yanamtesa, kwa sababu kwamba huyu anaamini kwamba huyu unaamini anateswa na mapenzi? Hapana. Ukiwa mzuri na una pesa huwezi kubali mwanaume akupelekeshe, ila ukiwa hauna pesa utavumilia manyanyaso yote ya mwanaume. Pia akaja akasema wewe akili yako inazunguka tu kwa mapenzi, sio? Pia akaja akasema kwamba definitely a superwoman. Pia akaja akasema ulitaka ateswa na babako. Pia akaja akasema kwamba akakwambia nani mapenzi yanamtesa? Kwa sababu kwamba uzuri wa mkakasi ndani kipande cha mti. Uzuri wa mkakasi ndani kipande cha mti. Akaja akasema mapenzi ni nini kwani sasa? Jipende kwanza, jipende kwanza na ya mama yako yanatosha. Akaja akasema mrembo sana wewe dada. Yaani nisipewe, yani nikipewa nichague kati ya wewe na 200,000. Nawaambieni warai hela wasitume Voda na dai wasongesha waniwekee Tigo Pesa. Da, eti mrembo sana we dada. Yaani nikipewa nichague kati ya wewe na 200,000, waambie hela wasitume Voda na daiwa songesha waniwekee Tigo Pesa. Huyu akaja akasema hela na Tigo. Hela na Tigo si ulisema unadaiwa kwamba na Tigo si ulisema unadaiwa bustisha. Huyu akaja akasema kwamba jamani wewe kaka, da Mungu nyie nimecheka kwenye gari kama mjinga vile. Kwa sababu kwamba mwanangu wewe umenichekesha kinyama. Huyu jamaa bana alipoanza vizuri. Huyu akaja akasema na mimi niwe Sunny Digital jamani. Huyu akaja akasema the Empress Extravaganza Queen. The Empress Extravaganza Queen. Huyu akaja akasema pia kwamba Sunny Digital. Huyu akaja akasema digital kama digital, kwa sababu kwamba you are more than drama, mwanamke na ngai, henga ya kila nguo. Huyu akaja akasema pia kwamba mrembo wetu love you Hamisa Mobetto. Kwamba eti Hamisa Mobetto ni henga ya kila nguo. Yaani kila nguo yeye inamfit, kila nguo anaivaa inampendeza. Yakaja sasa kwamba unafaa kuwa Malkia Esther wa kwenye Biblia. Kwa sababu kwamba mwanamke mzuri sana East Africa yote. No one like you Hamisa Mobetto. Yakaja akasema mashallah. Yakaja akasema pia kwamba mama fantasy you look so fabulous. Yakaja akasema kwamba hatari na nusu. I see you mkwe. Kwa sababu kwamba nikikutana nitakuwa nimekosea kwani, nikikutaka nitakuwa nimekosea kwani. Anasema kwamba anasemaje, nakupenda sana Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba unajua Mama Daira ni walijua utakufa, ila Mungu anasema kwamba wanyoshe waburuze wakisikika kwamba wakisikika ujue wanaumwa. Yakaja akasema kwamba habari ya wale ambao hawajaona connection ya mdada wa Yanga. Yakaja akasema the one I love Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba as usual master of understatement. Yakaja akasema kwamba star girl, superstar. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema my all time role model. Kila siku ni kushine tu.
Huyu akaja akasema kwamba mdada mrembo sana wewe. Akaja akasema wanaume wembamba warefu wote peponi. Sio kwa utamu huo kama haupo kwenye ya jamani. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema you are so beautiful Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba shiking, kwa sababu kwamba Azizi anaondoka au anabaki. Akaja akasema kwamba Alia Hamisa, kwa sababu kwamba Madam Hamisa tunakupenda sana. Mwingine akaja akasema wow. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba very very nice. Huyu akaja akasema kwamba nakupenda sana Hamisa, kwa sababu kwamba Hamisa wake Hamisa pisi kali, kwa sababu kwamba very nice. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa wewe ni mzuri sana, more blessings my dear. Kwa sababu kwamba watu Mungu awatunza isee. Watu kama nyie Mungu awatunza isee. Kwa sababu gani? Wana impact kubwa sana kwenye jamii, au sio? Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba the queen has spoken. Sasa kwamba you see you in August. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje, the era of Hamisa Mobetto. Kwamba bwana tuko katika zama za Hamisa Mobetto. Tuko katika zama za Hamisa Mobetto. Wale wengine walitamba era zao zikaisha. Walitamba enzi zao, zama zao zikaisha, na sasa hivi wako watu wengine wanatamba wakina Hamisa Mobetto. Noma kweli kweli. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba bado nina ndoto ya gauni langu la harusi kushonewa na Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba dada, kumbe mashabiki zako lugha okay. Huyu akaja akasema kwamba yani hata Kim Kardashian akufikii kwa lolote, yani umekamilika Hamisa. Huyu akaja akasema kwamba kweli kabisa. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema again what God has blessed no man can curse. Anasema kwamba keep them rain for Hamisa Mobetto. We love you so much. Kuweka pale emoji ya kopa. Mwingine pia akaja akasema kwamba apisi kali Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema kwamba mshono na umbo. Huyu akaja akasema Hamisa mama yao, kwa sababu kwamba mwanamke pekee ni mpendaye. Mwanamke pekee ni mpendaye. Watu ni makopa tu mamoto kama yote. Kwa sababu kwamba safari hii na kudumbukia kwenye pochi yako. Safari hii na kudumbukia kwenye pochi yako na maana gani huyo? Kwa sababu kwamba Hamisa you are so beautiful. Huyu akaja akasema Hamisa mimi nakupenda sana. Mwingine anasemaje huyo? Mwingine anasema kwamba you look so beautiful, kwa sababu kwamba wakwangu jamani, wakwangu. Nakupenda sana Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba Hamisa wake. Huyu akaja akasema kwamba host with the most. Host with the most.